Hamjambo? Karibu katika sehemu ya pili kuhusu upendo. Leo tunazungumzia aina za upendo. Naenda kukuelezea aina 9 za upendo, na katika aina hizi 9 sana sana nitatumia majina ya kifilosofia huku nikikuelezea kwa Kiswahili. Aina ya kwanza ni Philotheos au upendo wa Agape, ambao ni upendo wa Mungu. Huu ni upendo wa kimungu ambao Mungu alituonyesha kwa kutupenda. Neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 8 linasema, Mungu alitupenda tungali wenye dhambi ili atuokoe na mauti itokanayo na uasi kwa Mungu. Mungu alitupenda bila kuangalia uchafu na uasi tuliokuwa nao. Huu ni upendo usio na masharti. Ni upendo unaompenda mtu bila ya sababu yoyote. Unampenda mtu kwa kutojali kama na yeye anakupenda au hakupendi, au ana faida yoyote kwako au hana faida yoyote kwako. Huu ndio upendo Yesu Kristu alikuwa anazungumzia. Kwa mfano, upendo wa Msamaria mwema ambao tunaupata katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 29 hadi 37. Aina ya pili ya upendo ni Philoxenos, ambao ni upendo wa kupenda wageni. Katika aina hii ya upendo, mtu anatakiwa kuwa mkaribishaji, mwenye haki na mwenye kudhibiti nafsi yake. Kwa mfano, aina hii ya upendo inazungumziwa katika kitabu cha Tito au Titus 1 mstari wa 8. Kumbuka, kila aina ya upendo iko na gharama na changamoto zake. Aina ya tatu ya upendo ni upendo wa fileo, ambao ni upendo wa marafiki. Huu ni upendo wa kirafiki ambao huwa kati ya marafiki. Aina hii ya upendo imeshikiliwa na masharti fulani au sababu fulani. Mtu huwa rafiki ya mtu fulani kwa sababu fulani. Ni aina ya upendo ambao kusipokuwepo na mahusiano ya karibu au faida ambayo mtu anaweza kuipata kwa mwenzake hauwezi kuwepo. Kwa mfano, upendo wa Jonathani na Daudi ambao tunaupata katika waraka wa kwanza wa Samuel 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kumbuka, hata aina hii ya upendo iko na gharama na changamoto zake. Aina ya nne ni Philagathos, ambao ni upendo wa kitu kizuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri kama vile gari nzuri, nguo nzuri, bibi au mume mzuri, kazi nzuri na kadhalika. Kumbuka, hata upendo wa vitu vizuri una gharama na changamoto zake. Aina ya tano ya upendo ni Philarguros, ambao ni upendo wa kupenda pesa. Kila mtu duniani anapenda kupata pesa kwa njia nyepesi nyepesi bila kuhangaika kufanya kazi gumu gumu. Aina hii ya upendo inajitokeza katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 14, ambayo inazungumzia Wafarisayo ambao walikuwa ni wapenda fedha na jinsi walivyomdhihaki Yesu Kristu kwa sababu ya tamaa ya pesa. Aina ya sita ya upendo ni Philautos, ambao ni upendo wa mtu mmoja. Huu ni upendo wa kibinafsi au kwa Kiingereza selfishness.
Aina hii ya upendo imezungumziwa katika waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa 2. Aina ya saba ya upendo ni Philedonos, ambao ni upendo wa starehe. Karibu kila mtu anapenda starehe. Hakuna mtu ambaye hapendi starehe, hususan maslay queen ambao wanapenda kujipondoa na kujiingiza katika starehe ambazo ni zaidi ya uwezo wao. Aina ya nane ya upendo ni upendo wa stonji, ambao ni upendo wa kifamilia. Huu ni upendo wa kifamilia unaotokana na damu moja ya undugu. Ndugu wa damu moja, hata kama hawapatani au wamegombana, bado ndani yao kuna upendo wa kindugu. Kwa mfano, upendo wa Musa kwa Mwibrania mwenzake ambao tunaupata katika kitabu cha Kutoka 2:11 hadi 12. Musa aliona Mwibrania mwenzake akipigwa na Misri. Kwa sababu na yeye ni Mwibrania, kukachemka mvuto wa kindugu, kuliwaka moto wa upendo wa kifamilia. Musa aliinuka kumpigania Mwibrania mwenzake na akamuua yule Misri, akamuokoa Mwibrania. Mfano wa pili ni upendo wa baba kwa mwana mpotevu ambao tunaupata katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 hadi 32. Aina ya tisa na ya mwisho ya upendo ni upendo wa Eros au erotic love, ambao ni upendo wa kimapenzi. Huu ni upendo wa kimapenzi unaokuwa kati ya watu fulani kusababisha watu hao kuwa na uhusiano wa kimapenzi kati yao. Huu ndio ule upendo ambao huwa kati ya mke na mume au watu fulani wenye uhusiano wa kimapenzi. Kwa mfano, upendo wa Yakobo kwa Rahel ambao tunaupata katika kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 10 hadi mstari wa 30. Upendo wa kimapenzi umegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni upendo wa dhati ambao ni upendo wa kweli. Huu ni upendo wa kweli ambao unawahusu waliobahatika kupendwa kwa upendo wa kweli kabisa kutoka moyoni. Aina hii ya upendo ni ule upendo ambao hauna sababu ya kupenda na ambao hudumu kwa muda mrefu sana. Kundi la pili ni upendo wa vigezo. Huu ni ule upendo wa kupenda mtu kutokana na hali yake ya maisha, kama vile kuwa mtoto wa tajiri, kuwa na pesa nyingi, kuwa na akili nyingi darasani na kadhalika. Upendo wa aina hii hudumu kutegemea uwepo wa kigezo. Kama kigezo kilikuwa ni pesa, wakati ule pesa zitaisha na ule upendo unafika mwisho, kwa sababu haukupendwa wewe, bali vilipendwa vitu vyako. Kundi la tatu na la mwisho ni upendo spare ama upendo kilaka. Huu ni upendo ambao mtu anampenda mtu fulani kwa sababu yule anayempenda hayupo. Kwa wapenzi wanaoishi mbalimbali, aina hii ya upendo inawahusu sana. Mpenzi wake anapokuwa mbali, labda kwa sababu ya kikazi, kibiashara au kimasomo, mmoja wao au wote wakiwa wawili wanatafuta wapenzi wa kukaa nao kwa muda hadi wakati ambapo wapenzi wao watakaporejea. Hapo ndipo ninatamatishia sehemu hii ya pili kuhusu upendo. Sehemu ya tatu nitakuja kukuelezea ni nani unatakiwa kumpenda. Kumbuka, naitwa Falsafa Butwhy.